Mpenzi wangu, najua umesikia mengi sana mtaani kuhusu mimi, na ndio maana nimekuja hapa, lengo tuyazungumze. Mpenzi wangu,
Prince, unataka kunieleza nini? Na ulikuwa wapi kuniambia toka mwanzo? Unasubiri mimi mpaka niyasikilize ya mtaani huko ndio wewe naona unakuja kuniambia kweli?
Ni kweli yule mwanamke naishi naye, lakini si kwamba nimempenda, ni shinikizo tu la wazazi, ni shetani tu amenipitia. Mpenzi wangu, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Hivi unajua moyo wangu unauma kiasi gani? Unaelewa? Kwa umefanya makusudi?
Najua mpenzi wangu, naomba unisamehe. Yule mwanamke ana ujauzito wangu, lengo akishajifungua niweze tu kumtimua tu, nipate kuishi na wewe mpenzi wangu, nakupenda eh?
Prince, nakupa onyo la mwisho. Likijirudia tatizo kama hili lililotokea sasa hivi, usinitafute, nisikutafute, tusitafutane, kila mtu afate maisha yake.
Sitorudia tena mpenzi wangu, naomba unisamehe kweli.
Nimekusamehe.
Asante mpenzi wangu.
Halo.
Hey, hello.
Kaka, bado upo mbali?
No, nakaribia.
Ah.
Yeah.
Sawa. Mambo?
Poa, vipi?
Poa.
Nimekuweka sana.
Hapana.
Okay. So tunazungumzia wapi?
Tunaweza tukakaa hata pale, maana hii stendi ni ya muda kidogo, haina hata magari mengi.
Ah. Okay.
Samahani kaka kwa usumbufu. Nina changamoto kubwa sana kwenye mahusiano yangu. Hapo awali nilikuwa naishi na mtu wangu, lakini sasa hivi na kama wiki mbili sijafika nyumbani kwake kwa sababu aliniambia kuna wageni wamefikia chumbani kwake. Lakini pale mtaani nimesikia kuna tetesi kwamba anaishi na mwanamke na ni mjamzito. Lakini mimi sikuamini, nilimtafuta nikazungumza naye na akaniambia kweli kuna mwanamke anaishi naye na akishajifungua tu ataachana naye atanirudia mimi. Nikamuuliza kwa nini hukuniambia toka mwanzo? Akaniambia kwamba ni shinikizo la wazazi, wazazi ndio waliomkomandia aishi naye. Mara ni bahati mbaya, mara ni shetani kampitia. Hivi kaka, kweli mwanaume anaweza akamwacha mwanamke akaja kuishi na mimi?
Eti bahati mbaya, mara shetani tu, mara ndugu amenichagulia. Da. Dada yangu, umekuwa na mahusiano na kijana kwa muda mrefu sasa, huenda miezi au miaka. Mahusiano yenu yana ahadi nyingi sana, na unajihakikishia huyo ndio mumeo. Hivi umerogwa? Da. Inafika siku ghafla jamaa anakata mawasiliano. Pita huku na kule, unasikia jamaa anaoa au kazana mwanamke mwingine na umeanza kuishi wote. Ukimuuliza sababu ni nini, majibu yake utasikia, nilipitiwa tu mpenzi wangu, nakupenda wewe tu. Huyu mwanamke nimechaguliwa na wazazi, ipo siku nitamwacha nikuoe wewe. Nakupenda sana, siwezi kukuacha. Huyu mwanamke akijifungua tu namwacha. Dada yangu, na wewe ulivyo mpumbavu unaamini kweli maneno yake. Na huyo jamaa anaendelea kukuvua nguo tu mpaka siku unabeba mimba. Siku zinaenda, jamaa hamwachi mkewe, wanaongeza mtoto mwingine, wewe unaendelea tu kusubiri. Da, acha kujifanya mtoto kisa umempenda. Mwanaume hanaga bahati mbaya kuishi na mwanamke ndani. Huyo ameshakuwa mume wa mtu, hata kama wewe ndio ulianza kuishi naye, elewa bahati imemwangukia mgeni. Na mara nyingi wanaume kama unakuta wanajua sana kuigiza kama anakupenda, lakini ukweli kwamba hakupendi.
Yuko lazi akague simu yako agombane na mtu kisa wewe. Yuko lazi ya kukomand kwa kila jambo unalolifanya, lakini usipate nafasi ya kuwa huru kwake. Kuwa makini na huyu mwanaume.